Habari za Wamuzi Radio, mimi ni Emmanuel Omurunga. Acha nianze kwa kuomba radhi kwa mashafika kwa niaba ya mwenzangu Esther Kadiga ambaye hajaweza kufika kwa sasa. Karibu kwenye habari zetu za Radio Wamuzi. Vifo za watu zaidi ya 16 ziliweza kuripotiwa katika maandamano ya Jumatano yaliyokuwa ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu maandamano yaliyokuwa ya mwaka uliopita wa kupitisha mswada wa fedha.
So rubber bullets zimechapwa karibu zaidi ya watu tano hapo, the very very place tu hapo hivyo wamechapa rubber bullet watu watano.
Wavuvi wa Kenya wamesema wanapitia unyanyasaji kutoka kwa walinda usalama wa Uganda na Tanzania. Raila Odinga amesema kuwa kunafaa kuwa na ushirikiano kati ya wavuvi wa Kenya na Tanzania na tunafaa kupendana kuwa kitu kimoja.
Need to come up with an agreement that these waters can be exploited generally. In the Indian Ocean, you've got Koreans, Japanese coming to fish in our waters here, and there's nothing we're doing about it. Why should Kenyan fishermen be harassed when they just cross the border here? And let us then also agree with Uganda so that we know exactly where the border is. Ugandans have brought in Marines in the lake, harassing our fishermen. We should also have marine in the lake so that our fishermen are not harassed unnecessarily in the lake. Okay? But having said that, there's also, you mentioned it, the issue of
Tukiingia upande wa siasa, Michael Magongo, mwanafunzi wa Sabatia, amewaomba wanafunzi wa Sabatia kura yao siku ya Ijumaa. Michael, mwanafunzi ambaye anawania kiti cha Secretary in ICT, amesema kuwa atafanya kazi nzuri kwa kushirikiana na walimu ili wanafunzi waweze kupata mawasiliano ya intaneti kwenye shule nzima. Alizungumza haya akihojiwa na mwanaredio Wamuzi.
So you said you are vying for the senator, ICT department.
Yeah.
What made you feel like you are suitable for this position?
First of all, and I understand their challenges. And the main challenge, we have been having a issue on internet access, that is Wi-Fi. So our internet access has been very slow, greatly has affected the learning of students. For example, research, students can do their research well because of slow internet.
Internet in which terms? Are they somehow less or are they slow?
So the internet is slow.
Okay, that is good. Okay, what are your agendas now that you are vying for a senator at ICT department?
So my biggest agenda and priority, to improve access in this place. So that is my biggest and the first agenda.
All over the institution?
Yeah, all over the institution.
What next? Is that alone? Or?
No, I'm also going to, my second agenda is to push for example, you realize that our lab, for example, UPS, desktops are not, are limited. So those are some of the things that I'm pushed to improve on.
Yeah, that is good. So, are you working on hand in hand?
Kwingineko, tukisalia kwenye chuo hicho, mkuu wa masomo katika shule ya Sabatia amewaomba wanafunzi wote kutimiza amani wanapoelekea siku ya kupiga kura ambayo ni kesho Ijumaa. Amesema pia wanafunzi wote wasijiingize katika mambo ambayo yatalemaza maisha yao. Sisi kama wanaredio Wamuzi tunaomba pia wanafunzi watilie amani na nidhamu.
Let me see by a show of hand. We are not going to take much of your time because we know that you have a lot that you want to share with your colleagues. And I want to believe that silently you have been doing this. It's only that now we are to officially spare some time for you. I will only emphasize on a few things which you already know for the emphasis purpose, because there are, later on the commissioners Going to give you or go through the rules, and of course we are expected to abide by those rules.
Enkop ekiliki ajoki keyieuni
There is one thing I want to, or there are a few things I want to say. We know that the elections are very emotive. What I mean, they carry with it a lot of emotions. I want to request and beseech all of us to keep. We don't want any incitement. We don't want any confrontation. You are children of one family, one family which is Sabatia TVC. As we share our manifesto or our policies, where we want to lead, as we convince our colleagues to vote us in, let us use a good language. Don't abuse your colleague. Even if what he's saying is not in line with what you believe, please give him or her an opportunity to talk.
Atii atua. Keyiolo ajo peipoti osenetai yeyote nemetii nelo atua ine. Neeku tayiolo ina.
And even you can cheer, but do it in a way that you are not humiliating the person of the other side or somebody who has a contrary belief.
Ejitoi ore ake piipoti osenetai yeyote nemetii nelo ina taimie ine. Neeku ng'oru ore kwanza pee MP. Senators wa Sabaki nyuma nemetii nelo ina taimie ine.
The other thing I want to also say, as a community, this is our activity.
Neeku tiaki teng'ena eponu senators. Order taa isho amu atii atua naa kaning ina najito.
It is our activity. It is not the activity of the outsiders. It is not the activity of somebody to come around and influence us. It is our internal affairs. That is why you are seeing we are just leaving you to carry on your own affairs. Because we trust in you, we know we are mature, we know we can make informed decisions. So let us not have any external influence. During today and tomorrow, when you make sure that also you don't indulge in activities that can spoil your life. I know we had a good session with a pastor here the other day, and there were things that which were spelled out that we should be very careful about. You are young people, we depend on you.
Neeku atejo atii atua ejitoi ore ake piipoti osenetai yeyote nemetii nelo taimie ine.
You are the future. We are not going to be there forever. You are the ones who are going to take after us.
Neeku teng'ena peemitoki aichelewa amu egirai aiteng'en.
So don't indulge in something which is going to affect your life.
Ee mee lena party ang'.
Taking alcohol, fighting,
Ketii lotii Maa otii lenda party e stima lele lotonita tende.
indulging in sexual activities which will land you somewhere which is not a proper place, please avoid them now.
Mee nanu naiteng'eni kaagira dii.
I know there is what we call the group psychology or the mob psychology, where you will find that you will do things because the others are doing. Please don't do that. I have a lot of trust in you, the way you have conducted yourself, even the time we had the meeting here, I have a lot of trust, and I know that going forward, we are going to elect credible leaders, and we are going to behave good students. We are not going to behave in a way that we are not students. Those people who are aspiring, I believe that the number is bigger than this. I don't know where they have gone. I don't know. I saw a multitude outside there, and they were having all types of vuvuzelas and whatever you have. They should get this message. I don't want to take a lot of time. I have the commissioners. Maybe they could stand and wave so that we can see their faces. These are non-partisan, and they are your eyes as we are going to vote tomorrow. They are the people who are going to take care of this process, because it is your affair. As much as we are behind them, we don't want to manipulate, or we don't want to do anything that will seem that we are being partisan or we are giving one or two people a higher chance. What it is that your council or it is your student body, and they are representing you in this process. All the commissioners, please stand and wait.
Ikiwa ni siku ya kuuza sera, wanachama wa CAPS wako na imani katika kushinda uchaguzi ambao utafanyika kesho siku ya Ijumaa. Wamepiga kelele na kushangilia sana kuhusu Alex. Wamesema Alex ni mtu mkarimu, asiyekuwa na ukabila, na kwa hakika yeye ndiye ataweza kutimiza malengo yao. Na kwa upande mwingine, wana SDA ambao wanaongozwa na Waluhya Wamejiwasilisha na kutoa mambo yao yote na kusema kuwa wao ndio lazima watashinda katika uchaguzi huu. Sisi kama wanawamuzi ni jicho kwao tu. Yeyote atakayeshinda tunamwombea aweze kushinda na aweze kuwalinda wenzake vyema na nawe na busara katika uongozo. Kwingineko, tukisalia kwenye chuo hicho cha kiufundi cha Sabatia, kumeshuhudiwa vurugu ya wanafunzi ambapo vita vililetwa na utofautishaji wa kuwasiliana kati ya chama cha CAPS ambacho kinaongozwa na Alex na chama cha SDA ambacho kinaongozwa na Julius. Kwingineko, tukisalia kwenye chuo hicho hicho cha Sabatia cha wanafunzi, mwanafunzi mmoja ambaye anawania kiti cha Secretary in ICT ambaye ni mpinzani wake Michael amepewa majina ya kushtua sana wakati alipokuwa anazungumza. Walimu wote wanawaomba wanafunzi wote waendelee kutilia maanani kwa kuwa Sabatia inajulikana kama shule yenye upendo na amani. Watakaoshinda kura siku ya Ijumaa waweze kuongoza wenzao kwa busara. Kwa habari hizi na zinginezo, waweza kutupata katika mitandao ya kijamii. Instagram, tunakuhenzi sana ewe msikilizaji wetu. Endelea kuwa nasi. Ungana na mwenzangu Felix kesho saa 1 akupashe mengi zaidi.
Which station is this?
Wamuzi Radio.